Kazi kadhaa nikiwa hapa. Nimeanza na hospitali ya kule Chato, hospitali ya rufaa ya kanda, hospitali ambayo imejengwa kwa fedha nyingi kidogo, lakini nimekagua ujenzi ni mzuri, thamani ya fedha iko pale. Lakini kubwa zaidi lililonifurahisha, nimekuta wafanyakazi makini sana. Nimekuta mashine zote nilizoamrisha kwamba hospitali za aina ile ziwe na mashine zote zitakazohudumia wananchi, kuchukua vipimo, zote nimezikuta ziko pale. Kwa hiyo nashukuru kwamba ukanda huu hospitali ile itakwenda kutoa huduma na itahudumia zaidi ya mikoa mitatu, Geita yenyewe, Kagera, Shinyanga kidogo, lakini tunatarajia pia kwa huduma zilizoko pale wenzetu kutoka nje nao watakuja kufaidika na shughuli zile. Nataka niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kuendelea kutoa huduma za afya kwa kila eneo aliloko Mtanzania. Na sio tu huduma za afya, waziri amesema vizuri, ni kuboresha sasa huduma za afya. Kwa hiyo hiyo ni ahadi yetu serikali kwenu wananchi. Lakini pia nilikwenda kuona kituo cha umeme ambacho kimejengwa pale wapi kunaitwa Mpomvu. Pale Mpomvu. Kituo kile kama alivyosema waziri kitakwenda kuzalisha umeme wa kutosha. Lakini sio tu wa kutosha, na umeme wa uhakika. Yale mambo ya kukatika katika kwa umeme sasa hakuna. Kituo kile kinakwenda kusambaza umeme wa kutosha na wa uhakika. Na kama alivyosema, matumizi ya mkoa ni kilowatt 18, lakini kituo kile kinakwenda kuzalisha megawatt, sio? Inakwenda kuzalisha megawatt 90. Kwa hiyo Geita ina umeme wa akiba wa kutosha utakaotumika ndani ya mkoa na ikibidi mikoa jirani. Lakini hii maana yake nini? Hii maana yake sasa tunavutia wawekezaji wengi zaidi waje. Lakini pia kwa mara ya kwanza migodi yetu mikubwa hii, hata wale wadogo wadogo wanakwenda kupata umeme wa kutosha. Geita Gold Mine inakwenda kupata umeme wa kutosha kuendesha kazi zake, itapunguza gharama za uendeshaji wa mgodi. Serikali tutapata fedha, watalipa fedha serikalini. Lakini pia kwa kupunguza gharama, ile fedha inayotoka kwa jamii kwa ajili ya maendeleo ya jamii tunatarajia nayo itakwenda kuongezeka. Ndugu zangu, mradi mwingine niliotembelea leo ni kiwanda cha kuchenjua dhahabu cha Mama Sara Masasi, mwanamke Mtanzania aliyejidhatiti na kuwekeza kiwanda kile. Ni kiwanda cha kisasa. Niwaombe sana Wanageita na mikoa yote ambao wanachimba dhahabu, viwanda vya kuchenjua dhahabu kisasa kabisa viko hapa Tanzania. Niombe sana tupeleke dhahabu zetu huko zikachenjuliwe, ili Tanzania iuze dhahabu yenye thamani kubwa. Ameniambia kiwanda chake kitazalisha dhahabu yenye ubora wa asilimia 99.99. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa kwa Tanzania pamoja na viwanda vingine vilivyopo. Tuwape hongera, lakini tuwasaidie kupata malighafi ya kwenda kutumika katika viwanda hivi. Baada ya kumaliza mizunguko hiyo, nilipata nafasi ya kuzungumza na wananchi pale Buseresere na Katoro, lakini na mkutano huu sasa hivi. Ninazungumza nanyi nikiwa na machache sana ya kusema. Wabunge wameongea kazi iliyofanyika ndani ya mkoa huu. Mawaziri wamesema kazi iliyofanyika na mkoa huu. Lakini na wengine, mwenyekiti wa chama naye amesema kazi nzuri iliyofanyika ndani ya mkoa huu, na mkuu wa mkoa ameeleza vizuri fedha yote iliyoletwa ndani ya mkoa huu. Langu mimi ni kuwahakikishia wananchi, twendeni tuweke utulivu na amani ndani ya nchi yetu, umoja na mshikamano, tunu tulizoachiwa na waasisi wetu. Twendeni tukafanye kazi kukiwa salama, kukiwa kumetulia, tuna umoja na mshikamano. Twendeni tukafanye kazi, tuzalishe zaidi, maendeleo yaje zaidi. Wakati anatajwa mafedha hapa, nadhani alikuwa waziri wa Alikuwa mbunge Mheshimiwa Kalemani, alitaja mamilioni aliyoingia huko kwake, akasema yeye hajawahi kusikia mamilioni yale kuingia kwenye mkoa wake, au Msukuma nadhani pia. Lakini wakasema, mama, fedha hiyo unatoa wapi? Hiyo fedha inakusanywa kutokana na kazi mnazofanya wananchi. Mnatoa jasho lenu, mnafanya kazi, tunapata kodi, hiyo ndio fedha tunayoikusanya, na hiyo ndio fedha inayorudi tena kwenu. Lakini pamoja na hayo, kuna vimikopo tunakopa huko kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma stahiki. Kwani waahidi kwamba tutaendelea kutoa huduma stahiki. Limezungumzwa swala la maji, nitakuja kuongea kwenye maombi, lakini niwahakikishie kwamba miradi iliyokuwepo ndani ya mkoa sasa hivi ambayo imeanza na ambayo itaanza inakwenda kumaliza tatizo la maji ndani ya mkoa wa Geita. Tunaweza tukachelewa, lakini kazi tayari iko pale katika maeneo ya miradi, wakandarasi wako pale, miradi inaendelea. Mmewasikia wabunge, mmewasikia mkuu wa mkoa, fedha nyingi imekuja, miradi ya maji inaendelea. Kwa hiyo wananchi mtakwenda kupata maji kama tulivyoahidi. Lakini baada ya kusema hayo, na mambo machache ya kusema, na hasa kwa upande wa madini. Madini ni waagize kufanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha shughuli za utafiti, uchimbaji, uchenjuaji na biashara za madini zinafanywa kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo inayosimamia sekta ya madini. Mnafanya vizuri, ongezeni jitihada kwenye kusimamia. Lakini jengine ni kutoa elimu juu ya sheria ya madini na kanuni zake kwa wadau mbalimbali kupitia mafunzo maalum. Swala jingine upande wenu ni kuendelea kushirikiana na idara nyingine za serikali na vyombo vya dola mkoani au katika mikoa ambayo kuna uchimbaji mkubwa katika kusimamia shughuli za uzalishaji na biashara ya madini na kudhibiti vitendo vya utoroshaji wa madini. Tumejitahidi sana, lakini sasa hivi na halafu utasikia madini yamepenya, madini yametoroshwa, bado hicho kabiashara kanaendelea. Naomba waziri, simama katika miguu yako, vyombo vikusaidie na muendelee kudhibiti utoroshaji. Nasema kudhibiti utoroshaji kwa sababu viwanda vimeshajengwa hapa nchini, vinahitaji mali ghafi. Tunaporuhusu utoroshaji, viwanda vyetu vitakosa mali ghafi. Kwa hiyo nikuombe sana waziri, simamia hilo. Lakini jengine ni kuwaunganisha wachimbaji wadogo na Taasisi ya Jiolojia Tanzania kwa lengo la kupata taarifa za jiolojia za maeneo ya leseni zao na elimu ya masuala ya utafiti, uchimbaji na uchenjuaji kwa njia na mbinu bora zaidi na kuongeza tija kwenye shughuli zao za madini. Wakati nikinong'ona na dada yangu Sara pale kiwandani kwake, alilalamikia suala la kodi. Kuna kodi ambazo kama viwanda zinawashika na zinawapunguzia kasi ya kufanya kazi zao. Naomba mkae na Wizara ya Fedha mziangalie, wasikilizeni, tuone kodi gani ni kero kwao, na kama ikipunguzwa tutakosa nini au itapunguza nini na wao itawafaidisha nini. Tuliwaambia wawekeze viwanda, wamewekeza, lazima tuwalee, tuvilee viwanda, tuwasukume kazi ya uchenjuaji iendelee ili Tanzania iuze dhahabu nyingi kule nje, dhahabu ambayo inakubalika. Ndugu zangu, swala la nishati nilishalisemea, lakini pia nizungumzie kuna masuala kadhaa ambayo waheshimiwa wabunge na mkuu wa mkoa wameyazungumza hapa kama maombi. La kwanza ni barabara ya Geita Kahama ambayo ina kilomita kama 70 hivi. Nataka niwape taarifa njema ndugu zangu kwamba kwenye barabara hii eneo la Kakola kwenda Kahama tayari limeshafanyiwa usanifu, fedha ya ujenzi kwa lami ipo, kuna fedha milioni 40 dola ambao ni sawa sawa na shilingi bilioni 90 za Kitanzania zinakwenda kuanza ujenzi wa barabara hii kutoka Kakola kwenda Kahama, na eneo lililobaki tunaendelea kulitafutia Fedha. Barabara za mjini Geita, tayari ameshasema Waziri TAMISEMI hapa kwamba kilomita 15 kwa mradi wa TACTIC tayari zinakuja barabara mjini Geita. Kwa hiyo nyingine zilizobaki tutakwenda nazo pole pole. Barabara ya Nyamirembe Katoke Kagera, kuna fedha ambazo mbunge mwenyewe alisema bilioni 2.3 tayari zimeshapelekwa, na kwa sababu tumeanza kuitolea fedha, fedha zitaendelea kutoka, barabara hii nayo imalizwe. Kuna ombi linalosema kwamba bakaya fedha zinazobaki zijulikane ule mwisho wa mwaka, zile fedha zinazobaki halmashauri wajue ili wazipangie matumizi mengine. Sasa hili siwezi kulitolea maamuzi hapa, lazima nikakae na wizara husika, Wizara ya Fedha na Mipango, na tuone jinsi tutakavyoweza kulifanya. Lakini pia ili la kukata maeneo ya utawala, waziri wa TAMISEMI alishalisema vizuri. Mheshimiwa mbunge wa Nyang'hwale amesema nitafute muda nitembelee huko na kuhakikishia kwamba nitakuja Nyang'hwale, nitakuja kutembelea huko. Lakini kuna barabara ambazo tayari upande wa Nyang'hwale zimeshapata fedha za upembuzi yakinifu. Nataka niseme hivi, ukisha kufanyiwa upembuzi yakinifu ukitimia, tunajua hatua inayofuata ni ujenzi. Kwa hiyo kama mwaka huu umefanywa upembuzi yakinifu, bajeti inayokuja tunaanza kutenga fedha za ujenzi. Kwa hiyo barabara hizi ambazo tayari upembuzi wa yakinifu unaendelea, basi ujenzi unakuja. Kuhusu VETA, jana na za juzi nikiwa Kagera nilifungua chuo kizuri sana cha VETA ambacho kimejengwa kwa msaada wa ndugu zetu Jamhuri ya Watu wa China. Kizuri sana. Lakini tukiwa pale, waziri wa elimu alisema, alitoa takwimu za vyuo hivi vya VETA. Amesema kuna wilaya 62 bado hazijapata vyuo hivi. Lakini bajeti ya mwaka huu wameanza kujenga vyuo hivi, na bajeti inayokuja mwaka ujao wa fedha wanamaliza wilaya zote ziwe zimepata vyuo vya VETA. Kwa hiyo watu wa Nyang'hwale wakae mguu sawa, VETA inakuja upande wenu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, ni shukrani zangu sasa kwa watu wa Geita, na niseme kwamba serikali yenu inaiona Geita kama ni eneo la fursa. Eneo la fursa, licha ya kwamba ina madini, lakini Geita imekaa vizuri kuwa ni eneo la kiuchumi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tuna nia ya kuifanya Geita kuwa kitovu cha ukuaji wa uchumi ndani ya taifa na ukanda wa Afrika Mashariki. Na nataka niwaambie, mtumie fursa hii sasa. Mtumie fursa hii sasa kwenye mwambao wa ziwa hili la Victoria, ambao ndio ziwa kubwa kuliko maziwa yote barani Afrika, kwamba Geita sasa inaenda kuunganishwa na nchi nyingine. Tumeanza kujenga katika ukanda wetu huu wa ziwa, tumeanza kujenga daraja kubwa la Kigongo Busisi ambalo linakwenda kutuunganisha na nchi jirani. Sasa ziwa lile halitatumika tu kule upande liliko, lakini ukanda wote huu na Geita mna fursa nzuri. Daraja hili kwanza niwahakikishie kuwa serikali itahakikisha kwamba daraja hili linakamilika mapema ili kuongeza zaidi shughuli za kiuchumi katika ukanda huu. Pia muunganiko wa mkoa wa Geita na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa pamoja na nchi za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC pamoja na Sudani ya Kusini kupitia mitandao ya barabara na Ziwa Victoria itaimarisha sana kufanya Geita kuwa lango la biashara. Naomba wana Geita mjipange hivyo. Mmesema hapa mnakuwa, mji unakuwa, majengo ya thamani yanajengwa. Naomba mkuze biashara, fursa hii ipo kufanya Geita kuwa kitovu cha biashara. Lakini uwepo wa Ziwa Victoria na mabonde mazuri ya kilimo Hasa kilimo cha nafaka pamoja na miundombinu ya barabara ambayo imeombwa hapa na mimi nimesema tunajenga, utawezesha mkoa huu kuondokana na kilimo cha kubahatisha na kuwekeza katika kilimo cha kisasa. Serikali imekwishaanza kutoa ruzuku za mbolea na pembejeo zote na fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji ambayo na hakika ukanda huu unakwenda kufaidika vya kutosha na miradi ya umwagiliaji maji ili wakulima wavune mara mbili mara tatu kwa mwaka na mazao yaweze kuuzwa nje kwa kupitia mtandao huu niliosema wa kuunganishwa na nchi jirani. Niwaombe tumieni fedha zinazoshushwa ndani ya mkoa vizuri ili kuhakikisha tunabadili mfumo wetu wa uchumi kwa kutumia fursa tulizonazo. Nimeambiwa katika msimu wa kilimo mlijipanga kulima jumla hekta 605,000 zilizotarajiwa kuzalisha zaidi ya tani milioni 1.7 au 700,000. Kwa hiyo fursa za kilimo zinaonekana kwamba zipo na zikitumika vizuri tunakwenda kufanya maajabu. Yapo mengi ndugu zangu ya kusema kuhusu Geita, lakini huu wakati sio wa kusema mengi sana, muda unatukimbia, lakini niseme twendeni tukachape kazi. Kuna maagizo mengine hapa nime taarifa ndogo kwamba niliuliza machinga mpo, wakasema tupo. Nakumbuka machinga katika kikao chenu, mkutano wenu mliofanya na waziri wa makundi maalum pale Dodoma, niliongea nanyi kwa simu na nikatoa ahadi milioni 10 kila mkoa kujenga ofisi za machinga. Fedha zile zimeshatoka ziko TAMISEMI. Niwaagize TAMISEMI kuandaa ramani maalum ya majengo yale zitakazotosha kiasi hiki cha fedha kufanya ofisi za mkoa za wamachinga na wenzao wa makundi kama hayo. Kwa TAMISEMI kukamilika kwa hili kunategemea kwenu. Lakini niwaagize wakuu wa mikoa kwamba wakati TAMISEMI inaandaa michoro, wakuu wa mikoa watengeneze maeneo ambayo wamachinga watapewa bure waweze kujenga ofisi zao, na si maeneo ya kuwaficha huko vichochoroni, lakini maeneo ambayo yatakuwa karibu na maeneo yao ya kazi. Niwaombe sana wakuu wa mkoa wasimamie hayo. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, naomba niishie hapa na kurudia kuwashukuru sana viongozi na wananchi wa mkoa wa Kagera kwa kunipokea vizuri na samahani, na mimi nageuka Mavunde. Viongozi wa mkoa wa Geita, samahanini, kwa sababu nilianzia Kagera, basi Kagera iko kichwani. Viongozi wa mkoa wa Geita kwa kunipokea vizuri na kuja hapa katika mkutano huu kutusikiliza. Mwisho kabisa, Geita ni wakarimu, kama mkoa ni wakarimu. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, safari zangu mbili za awali Chato wakaamua kunipa wanakijiji wa Chato, wamenipa kiwanja nami nilisema nitajenga. Leo mkuu wa mkoa anasema na hapa Geita mjini utakupa kiwanja. Sasa sijui nitajenga vingapi. Nadhani mngeniacha niwe mwanakijiji wa Chato, alafu ya Geita tutazungumza siku nyingine, kwa sababu hata kule sijaanza kujenga. Niacheni nimalize kule nipate namba yangu ya wanakijiji, alafu ndiyo tutaangalia ya Geita mjini. Kwa hiyo nishukuru sana, nawashukuru sana kwa ukarimu huo, nashukuru sana kwa ukarimu wa zawadi. Mazawadi mengi yametajwa hapa, ndugu zangu, nawashukuru sana. Sasa mama, nimepewa zawadi nami nimekuja bila zawadi, lakini zawadi zangu nilizitanguliza, ingawa sio zawadi, ni wajibu kuwafanyia. Lakini niseme Geita mmenifurahisha sana, nami nitawatizama kwa jicho la rehema. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, mbaki mmebarikiwa. Asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.